Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Udaku Session brought to you by Safara Gathimiti ndani ya Kenya 360 News manzee. Na nakwambia manzee, kuna udaku imetokea na niliwaambia udaku ikitokea na kuja na WhatsApp ikiwa moto moto, sema chai moto moto. So guys, mimi nakwambia kuna chai imetokea manzee, kuna udaku imetokea manzee. Kuna a video ina circulate sana. There is a very very very, yani video moja imetrend sana, imecirculate pale kwenye mtandao, imecirculate Instagram, imecirculate Telegram, TikTok, YouTube. Kanyari wakiwa na Sky Victor wake, sijui nini walikuwa wanafanya. I think ni kwa ofisi ya Kanyari, Sky Victor akiwa amelalia Kanyari, na watu wamesema watu wamereact. By the way, watu wamereact sana kuhusu hiyo video, watu wamereact sana, watu wamereact sana kuhusu hiyo video wakisema hapana, ai ai, ati Kanyari atakuja kukula mtoto wake. Oh, I hope umewatch hiyo video. Hiyo video watu wameongea mambo machafu kuhusu Kanyari, but according to my thinking capacity, mi sidhani kwa hiyo video kuna makosa yoyote Kanyari amefanya. I don't think Kanyari kuna ujinga anaweza fanya. Mimi kitu yenye nimeona is that hii, yes, according to watu wanaona wanabeba Kanyari na picha ya ile tu bado ya 310. Just remember Kanyari is a parent. Na sidhani kuna mwanamume mzazi anaweza fanyia mtoto wake unyama. Watu wengi wamesema ati Kanyari hata anaweza kula huyu mtoto juu ya hiyo video vile Sky Victor amelalia Kanyari na nguo zenye amevaa, unaona? So watu wamereact wakisema Kanyari hata anaweza kula mtoto wake, sijui nini bla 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 bla. Yaani vitu mbaya mbaya watu wanaongelelea kuhusu Kanyari kwa hiyo video. But let me tell you one thing. Hapo it's just like ni watu wame overthink. Ukiangalia hiyo video poa, ni watu wame overthink. Just remember Kanyari amekaa miaka mingi sana bila kuona watoto wake, na watoto wake walikuwa wamekuja kutoka Europe kukuja kumtembelea, na juu walikuwa wameandikaniana na Betty Bayo about co-parenting. So kuna zile siku zenye Kanyari anafaa kupewa watoto wake, na wakati ako nao watoto wake, yeye ako overjoyed, ako overjoyed manzi, yani anafurahia wale watoto, unaona. Kanyari vile aliona wale watoto wake alikuwa overjoyed, unaona, yani furaha ilipita mipaka mpaka sasa mpaka imagine mpaka kale katoto kako kamefurahia mpaka kanamlalia, unaona. So watu wakaanza kusema hapana, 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 hawa watoto wasipewe Kanyari, hawa watoto waende tu na Tash. Ama wewe mwana mdaku mwenzangu, wana udaku wenzangu, do you think kwa hii video Kanyari alikuwa na lengo mbaya kwa huyu mtoto? Unadhani Kanyari alikuwa na lengo mbaya kwa huyu mtoto? Nataka uniambie tu very politely, very with well with your knowledge, do you think Kanyari alifanya vibaya vile alifanya hii video na ikapostiwa? Kwa sababu watu wamereact very weird, watu wamereact very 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 weird, watu wamereact vibaya sana, watu wengi wamereact sana wakisema Sky Victor hayuko safe kwa mikono ya Kanyari, and yet Kanyari ndio mwenye kulia. Mnakumbuka Kanyari naye analia, anasema watoto wake hatakubali waende na mtu. So watu wengine wanasema ai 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 ai, hiyo picha, hiyo video, hapana, ati Kanyari amechoma, Kanyari amefanya excess, Kanyari ameifanya, ameoverdo. Hata kama ni la vile ya watoto na mzazi wanafaa tuweke mipaka, hafai kufanya vitu kama hizo. So Wakenya pale wameserve chai moto, wame address Kanyari wakisema Kanyari hakufanya poa kufanya hiyo video na huyo mtoto hivyo namna hiyo. Lakini mimi according to me, mimi mwana udaku, mimi nasoma, mimi naona like according to my knowledge, Kanyari amekaa miaka mingi sana kabla hajaona huyu mtoto wake, na huyu mtoto wake amekaa miaka mingi bila kuona Kanyari. So wamekuja wamepatana, so lazima wangekuwa na ile moment ya ku overjoy, yani ile ni ile moment yenye mnapatanaka tu, mnapata yani mume overjoy nyinyi wote wawili, mumefurahiana excess. So huyu mtoto alifurahia babake excess, babake akamfurahia excess. Hata ukiangalia kwa video Kanyari in fact hata hajui kama amefanya kitu kama hiyo. Juu ukiangalia hiyo video Kanyari, yes, huyo msichana amemlalia, lakini yeye ako kwa simu alafu anaenda tushughuli twake hapo kando. No, sasa Wakenya juu mnajua Kanyari anakuwa kitu mbele, kitu yenye inatuma Kanyari anakuwa crucified sana ni mjamaa, ni juu anajulikana na scandals mingi. One thing, scandal ya 310. Second thing, TikTok.
Zile drama zenye anafanyaga na kina huyu msichana wa Kamotho, anafanya na kina Kawira, mara sijui amenyonga live, sijui nini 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 nini. Hizo vitu ndio zinatuma Kanyari anaonekana like he's not a good father, but in real sense Kanyari is a good father. Kanyari is a good father. Sidhani kuna mzazi anaweza fanyia mtoto wake unyama. Sidhani kuna mzazi ako na kichwa mzuri anaweza pregnant mtoto wake. Sidhani. Pengine mzazi anatumia kindukuru, anatumia dawa za kulevya. So watu waache kujaji Kanyari vibaya. Kulingana na machozi yenye Kanyari hata analia hapa online akisema apewe watoto wake, sidhani anaweza kuwa akilia yale machozi ndiye akuja afanyia watoto wake unyama. Hapana. Sidhani anaweza kuwa akilia akililia hao watoto waishi na yeye ndiye awafanyie unyama. Hapana. Kitu ya kwanza, Kanyari zitafanyia watoto wake ubaya. Na kwa nini azifanyia watoto wake ubaya? You can remember hata vile waliachana na Betty Bayo, bado aliendelea kusupport watoto wake. Alizidi na kuzidi kusupport watoto wake. Alizidi na kuzidi kusupport watoto wake. Kanyari alizidi kusupport watoto wake. Unaona? So mpenzi mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, watu wache kujaji Kanyari, Prophet Kanyari vibaya, kwa sababu yes, Kanyari alitrendigi na scandals. Sidhani bado watu wanamchukia juu wanaona Kanyari ni yule wa kitambo, Kanyari ni yule wa 310, Kanyari ni yule mwenye amekuwa na scandals hapa na kule pale online, lakini in a real sense Kanyari is a good father. Ukiangalia hata vile alikuwa anatreat hao watoto wakiwa kwa another gentleman, alikuwa anawatreat na roho nzuri ya compassion. Alikuwa anawatreatigi, wanakuja ana spend pesa zake. Just imagine mwanaume akifundisha watoto wake international schools na wakai na yeye wako kwa bibi na anajua bibi ameolewa na mzee mwingine. Hapa Kenya ni very simple, ni ngumu sana upate mwanaume anasupport watoto wake akijua ameolewa na bibi mwingine. Hapo ni ngumu. Ni ngumu. Hakuna mwanaume hapa Kenya anaweza support watoto wake akijua bibi yake ameolewa na jamaa rich na bado anazidi kusupport. Lakini Kanyari tuliona he is a good father kwa sababu hata kama watoto wake waliendaga na Betty Bayo wakaadaptiwa na huyu jangu, still alikuwa na wasupport. So watu waache ku overthink that Kanyari si baba mzuri, Kanyari ni baba mbaya, Kanyari atafanyia watoto wake mambo za unyama. No, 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 no. Watu wanafaa bado waangalie Kanyari in a good picture on it. This is a biological father. Na wachani niwaambie kitu moja, hakuna mtu anaweza kupatia in real sense. Wacha sasa turudi in a real sense. Hata wewe mwenye una watch hii video, hakuna mtu anakupeaga best service yani mzazi anajaligi mtoto wake sana. Machozi ya mtoto yanaguzaga sana mzazi wake mwenye amemzaa, lakini machozi ya mtoto hayaguzagi mzazi mwingine sana kama vile anaguzaga mtoto wake. Na ndio mostly unaonaga watoto walikuwa wakiishi vizuri wakati mama yao ama baba wako uhai, lakini the moment amekufa hivi, amebaki na family members. Family members hawanaga ile love kama yenye ilikuwa na ule mama yake ama baba yake wakati alikuwa uhai. Family members wengi wanakuwaga wanyama, wanageukaga wale watoto, wanawageuka. Na ndio Kanyari sasa yeye anasema yeye hataki kuona hiyo picture, na mimi najua vizuri sana Kanyari akipata wale watoto wake, kwa sababu ni biological father, hawezi kubali damu yake ihangaike, hawezi kubali damu yake iteseke. Hakuna mzazi anakubaliki damu yake iteseke. Tuongee reality, nobody expect pengine mzazi akuwe na kichwa mbaya, lakini mzazi akuwe na kichwa mzuri, hakuna mzazi anaweza kubali damu yake iteseke. Hakuna mzazi anaweza kubali damu yake aione huko ikiteseka. Watoto wengi wenye wanakufaga, wenye wanaumiaga wakati wazazi wao wamekufa, ni wakati wameachiliwa mikono ya family members. Unapataga siku ya mazishi, huyo family member anasemaga, anakuwa na roho nzuri sana akisema vile atachukua watoto awalee vizuri vile mama yao alikuwa anawalea mababa yao. Lakini watu wakitoka, alafu sasa maisha sasa ianze kama kawaida, unapataga ule mtoto anakuwa kama slave. Ule mtoto anakuwa kama slave, kuchoteshwa maji, haendi shule, kazi ngumu ngumu, lala lala lala. Ule mtoto maisha yake inabadilika once, kwa sababu tunajua ukweli, damu ni nzito kuliko maji. Let us be honest. Tukiweka hapa Tash na tuweke hapa Kanyari na watoto katikati, damu ni nzito kuliko maji. Ile love yenye Kanyari anaweza kuwa nao kwa watoto wake sio hiyo love yenye huyu Tasha anaweza kuwa nao kwa watoto wake. No, hiyo love Tash anaweza kuwa nayo wakati Betty Bayo alikuwa uhai, lakini juu mama ameenda, sidhani anaweza kuwa na hiyo true, that is reality. Ni kitu tumeiona ikihappen kwa maisha ya kisasa. Unapataga watoto wengi sana wanaumiaga kwa mikono ya mama wa kambo ama baba wa kambo, wengi wanaenda kukuwaka chokora kwa sababu ya hizo story. So si tunaona ni vyema Kanyari aachiliwe tu achukue watoto wake, na watu waache kuoverthink kuhusu hizo video zenye zina circulate. Watu wengi wana circulate video mbaya mbaya za Kanyari, lakini sioni mtu ana circulate video zile mzuri mzuri zenye Kanyari alifanyia watoto wakati Betty Bayo alikuwa hai. So wakati mna circulate some bad videos about Kanyari, pia circulate nyingi video mzuri za Kanyari zenye Kanyari si ati ni obvious, ati ni scandals peke yake anafanyaga, bado Kanyari anafanyaga vitu mzuri. Wale watu wanachukia Kanyari manzi, bado circulate ni video zake mzuri zenye amesupporta watoto, unaona? Si kusupport, si kucirculate tu video mbaya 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 mkitaka downfall yake. No, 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 no. Bado video zake zile mzuri circulatini, zisirculatiwe. Sawa guys, this is Safara Gathimiti manzi ndani ya Udaku, na Udaku iko namna hiyo, na nimekuambia Udaku ikuja na mimi nakuja na kuserve ikiwa moto moto. Kenya 360 News by Safara Gathimiti.